Asante sana. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Al Omar. Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi pia kunipa nafasi kuchangia miswada hii mitatu ambayo ni muhimu sana na imebeba mustakabali wa taifa letu katika namna mbalimbali. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni kwa mapenzi yake leo hii kama bunge tumefika hapa kwa ajili ya kujadili miswada hii ambayo imepita katika michakato mbalimbali, lakini kushukuru wewe kama spika wetu na nimshukuru kipekee kabisa rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye hiki ambacho tunakijadili leo kinaakisi dhamira yake ya dhati kuleta taifa letu pamoja kama jamii moja, kama familia moja. Mheshimiwa Spika, siasa ni utamaduni. Siasa ni namna ya watu wanahusiana katika maisha ya kawaida. Na ukitaka kuona jamii ambayo, angalia jinsi gani watu wanavyoheshimiana, watu wanavyoshauriana, wanavyokosoana, lakini yote hayo wanayafanya katika nia njema ya kujenga. Na ndio maana sisi kwa Afrika, kwa Kiafrika tunaamini kabisa jamii yetu za Kiafrika zilikuwa na demokrasia, na ndio maana tulikuwa tunafundishwa namna bora, lakini pia ushauri kwa namna tofauti. Lakini kubwa kuliko yote, tulifundishwa heshima na adabu kwa wote ambao wametuzidi umri. Hayo tulikuwa tumefundishwa kitamaduni, lakini tumefundishwa pia makanisani na misikitini. Na ndio maana moja ya amri kuu ambazo tunaweza kuziona kwenye Biblia, Efeso 6 kuanzia 2 mpaka 3, tunaambiwa tuheshimu baba na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani. Ni amri pekee ambayo imebeba ahadi kumheshimu baba na mama, na ahadi yake utapata fanaka na kuishi miaka mingi hapa duniani. Mheshimiwa Spika, demokrasia yetu imekuwa ni kichaka cha baadhi ya watu kwenda kinyume na maadili ya utamaduni wa Kiafrika ambayo inasisitiza amani kama muhimili wa tamaduni zetu katika jamii zetu. Watu wamefikia hatua hata kusema uongo kwa kusema kwamba hiyo ni siasa, kukashfu hiyo ni siasa na vitu vingine. Na hali hiyo imetufikisha mahali ambapo mambo ya ajabu yalikuwa yanaonekana kwamba ni kawaida. Kwa hiyo naamini kabisa ujio wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wakati huu, Mungu anaitakia mema sana taifa letu. Na zile 4R ambazo rais amezitengeneza ama amezitohoa kama mimeli yake, naamini kabisa anaturudisha kwenye uafrika wetu, kwamba turudi kwenye kuridhiana, turudi kwenye kustahimiliana, tukubali kubadilika, lakini kubwa hata ile imani ya wana CCM inasema kwamba kukosoa na kukosolewa ndio njia ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo kujijenga upya ni moja ya pillars ambazo rais wetu anaamini kabisa kwamba zinaenda kujenga taifa letu upya. Na sisi kama bunge tunapaswa kuunga mkono kwa dhati kabisa dhamira njema ya rais wetu. Na ndio maana tunaona katika miswada hii mitatu ambayo ni zao la hizi 4Rs, ni zao la mawazo mtambuka kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwanza vyama vya siasa, lakini kikosi kazi ambacho kilifanya kazi kwa miezi 9, ambacho kilikuja na mapendekezo 83, 64 kati yao serikali imeyafanyia kazi na 7 12 kwenye process, Na saba inahitaji mjadala mpana. Lakini tunaona kabisa mapendekezo ya wadau mbalimbali kutaka kuboresha mazingira ya kisiasa na tathmini ya kidemokrasia. Tunaona kwamba wadau waliomba serikali kwamba serikali ilete mswada wa sheria za uchaguzi na sheria hizo zisije kwa hati ya dharura. Haya yote serikali imeridhia. Na haya yote yanaonyesha nia njema ya Mheshimiwa Rais wetu kutaka kujenga jamii mpya ya Watanzania wapya ambao wanaheshimiana, wanastahimiliana, ambao wako tayari kujenga taifa lao katika hali ya maridhiano. Sisi kama bunge jukumu letu ni kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kuna masuala ambayo yamezungumzwa na mimi natokea Morogoro, mama yangu ni Mluguru, mchanganyiko wa Kividunda. Na kule tunasema mjomba ni mama. Lakini hilo linaonyesha nguvu ya mwanamke katika jamii ya Kiruguru. Mama ana nguvu, mama ana heshima ya kipekee. Na Mwenyezi Mungu alinijalia nikaenda kupata elimu na kuishi katika nchi za Scandinavia kule Finland kwa miaka zaidi ya 17. Kule, Mheshimiwa Spika, haya ambayo tunazungumza kuhusiana na swala la ushiriki wa wanawake katika siasa si jambo ambalo wanalizungumza, kwa sababu tayari lilishafanyiwa kazi tangu mwaka 1934. Wakati nchi ile inaingia vitani na Urusi, wanawake wote alikuwa na kazi ya kuzalisha chakula, kuzalisha mavazi, kuzalisha silaha na kuendesha nchi wakati wanaume wakiwa vitani. Na hata wanaume waliporudi walikuta kwamba wanawake wanaendesha nchi vizuri kabisa, na ndio maana leo hii tunasema Finland ndio nchi ya kwanza ya wananchi wakiwa na furaha kuliko wote duniani. Siingii katika mjadala na definition ya maana ya furaha, lakini ukiangalia jamii ambayo imesimama kiuchumi, kifamilia na vitu vingine, unaona kabisa hawa wako vizuri kwa sababu ya uongozi wa wanawake katika jamii ile. Mheshimiwa Spika, nitakuwa sijamtendea haki marehemu mama yangu na wanawake wote kama nisipojikita mchango wangu katika swala zima la jenda ama jinsia. Ibara ya 13 ambayo wenzangu wamezungumza imetoa sharti kwa vyama vyetu kuona namna bora ya kuzingatia sera ya kijinsia ndani ya vyama, na hili na mimi pia naliunga mkono. Na naomba waheshimiwa wabunge, tunapolizungumzia swala hili hatuzungumzii kwa sababu tunawapenda sana mama zetu na dada zetu. Hatulizungumzii hili kwa sababu tunawapa hisani. Tunafanya hili kwa ajili ya hatima ya watoto wetu hasa wa kiume. Mimi nimegombea Mikumi, naomba nitoe mfano. Nimegombea Mikumi, mama yangu anatokea hapo, nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, na wazazi wangu wamefanya makubwa sana hapo. Lakini nilipoanza kugombea nikaambiwa kwamba huyu ni mama yake tu anatoka hapa. Na hilo lilijengwa kama ajenda ya kisiasa ndani ya uchaguzi, ndani ya chama changu na nje ya chama changu. Kuna kosa gani la kuwa na mzazi mwanamke ambaye anatoka kwenye asili hapo? Hakuna. Lakini mimi kama mtoto wa kiume niliathiriwa kwa sababu tu mama yangu anatokea hapo. Mheshimiwa Spika, hili tunalifanya kwa nia njema kwa ajili ya kulinda watoto wetu wa kike na wa kiume ili wahukumiwe kwa matendo yao na sio kwa jinsia ya wazazi wao ama jinsia zao wenyewe. Na katika hili, Mheshimiwa Spika, katika sehemu ya mswada, sehemu ya pili ya mswada inayoainisha makosa ya uchaguzi, mimi naomba kiongezwe kifungu kingine ambacho kinataja kosa la ukatili wa kijinsia kuwa kosa la uchaguzi. Na hili likifanyika ni muhimu kuwa kosa mahususi katika uchaguzi wetu, kwa sababu linaweza kabisa kubainisha vitendo ambavyo vitatafsiriwa kuwa ni ukatili wa kijinsia na katika kipindi cha uchaguzi, na kuweka adhabu ambazo zitalingana na uzito wa kosa. Kwa sababu mtu ambaye anatumia jinsia ya mtu kwenye uchaguzi, maana yake ana nia moja tu ya kumfedhehesha, kumdhalilisha na kumpunguzia kura, kumuondolea uhalali kwenye macho ya wapiga kura. Adhabu yake inapaswa apatiwe pale pale na adhabu ionyeshwe kabisa katika sheria zetu. Hili litakomesha vitendo vya udhalilishaji, lakini kwa wale ambao ni mbilikimo kufikiri na pimbi wa mawazo Kutumia jenda ya mtu kama kigezo cha kumpunguzia kura. Mheshimiwa Spika, ilani yetu inasisitiza kuongeza idadi ya wanawake kushiriki katika kupiga kura. Kama sheria hii isipokuwa inaeleza kinaga ubaga makosa ya ukatili wa kijinsia na wasiwasi kwamba yale malengo ambayo tunasema kwamba tunaenda kuongeza uwakilishi wa wanawake katika siasa zetu hatutafikia, kwa sababu wengi ambao wana uwezo wanaogopa kuingia kwa sababu ya hawa ambao hawana hoja watatumia jinsia yao kama kigezo cha kuondolea uhalali kwenye macho ya wapiga kura. Mwisho, ingawa si kwa umuhimu, Mheshimiwa Spika, mimi sijawahi kuwa na kiongozi ambaye ni bosi wangu ambaye ni mwanamke, mwanaume. Miaka yangu toka nimemaliza shule, mabosi zangu wote ni wanawake, na kimsingi wamenisaidia sana kufika hapa nilipo. Na hata wewe ambaye umekaa hapo kwenye kiti, kwa namna moja ama nyingine, hata uwezo wangu umeongezeka kwa sababu ya confidence ambayo unatupa sisi wabunge. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha nguvu ya mwanamke, lakini power ya mwanamke katika kulea, kusimamia na kuongoza. Kwa niaba ya wananchi wa Mikumi naunga mkono hoja ili tuunge mkono 4R za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nashukuru sana.